Magufuli oye! Magufuli oye! Cheza hapo tafadhali. Tusimame wote tafadhali. Wote tusimame. Hapo hapo ulipo. Let's all stand. Yeah. Na hawa tu ndio waliosimama pale ndio watakaofuatana na Mheshimiwa Rais kupata maelezo na kwenda kule juu. Mheshimiwa Rais ameshawasili. Makofi mengi na vigelegele. DAWASA vigelegele. DAWASA vigelegele.
Magufuli oye!
Mheshimiwa Rais anasalimiana na viongozi na kuomba mpoto, mpoto sasa basi, mpoto basi, itoshe, itoshe.
Naam, naam, naam. Naam, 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 naam. Asante.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa viongozi wa DAWASA watakupa maelezo na baadaye kutembezwa kwenye eneo hili. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais, napenda kukaribisha katika mradi wetu wa Ruvu Juu. Kwa awali ya yote naomba nitoe maelezo kwa picha kuonyesha kazi ambazo tumefanya. Mradi huu ulikuwa na sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni ya kuchukua maji kutoka kwenye mto Ruvu. Picha ya kwanza kabisa inaonyesha Ruvu Darajani, ambapo ndio tunachukua maji kwa hatua ya kwanza. Maji tunachota kutoka mto Ruvu kwa pump za pre-lift, alafu tunasukuma kwa pump za low lift kuja hapa Mlandizi kwa ajili ya uzalishaji maji. Kazi ambazo zimefanyika kwenye mradi pale intake, kwanza tumekarabati pampu za zamani za pre-lift ambapo pampu 6 mpya zimefungwa. Tumekarabati pampu 4 za zamani na pia tumejenga kituo kipya ambacho kina uwezo wa kusukuma maji lita milioni 136 kwa siku. Pia tumejenga kituo cha kupoza umeme transformer, ambapo kuna transformer mbili mpya zenye uwezo wa MVA 6. Pampu mpya 3 zimejengwa ambapo pampu hizi zinaendeshwa mbili kwa mpigo, moja inakuwa ya akiba. Pampu ina uwezo wa kusukuma maji lita milioni 68 kwa siku. Kwa hiyo kwa pampu mbili zina uwezo wa kuleta maji lita milioni 136 kwa siku. Kwa hiyo pampu mpya zinaungana na pampu za zamani, jumla tunaleta hapa kituo cha kusafisha maji lita milioni 210 kwa siku. Hatua ya pili ya mradi ilikuwa awamu ya pili, sehemu ya pili ni sehemu ya kusafisha maji. Baada ya maji kutoa mto Ruvu, tunaleta hapa Mlandizi kwa ajili ya kusafisha. Mradi umejenga clarifier mpya 3, filters 8, sehemu ya kuchanganya madawa kwa ajili ya kusafisha maji, sehemu ya kusukuma maji kuja Dar es Salaam, yani pumping house. Lakini ili kupunguza gharama za uendeshaji na kuokoa maji, tumejenga pia kituo cha kurecycle maji. Katika hatua za usafishaji maji, kuna maji ambayo tunatumia kusafisha mtambo. Yale maji badala ya kumwaga kurudi mtoni, tuna recycle ili tupunguze maji ambayo yanarudishwa mtoni. Pamoja na upanuzi wa mtambo, pia tumejenga nyumba za wafanyakazi 17 ambao wanahudumia mtambo huu. Yale maji ambayo tope ambayo baada ya kusafisha mtambo, lile tope tunalihifadhi kwenye lagoons, tunachuja tope chini, maji safi yanarudi tena mtoni. Baada ya kuzalisha maji, maji haya yanasafirishwa kwenda Dar es Salaam. Hii picha inaonyesha mradi wetu pamoja kwamba kile kituo cha intake na kituo cha kusafisha maji hapa Mlandizi. Maji yakitoka Mlandizi, mto Ruvu, kuna bomba kilomita 6 tumejenga mpaka hapa tulipo. Alafu vile mitambo tuliyosema ya kusafisha maji. Baada ya hapo maji yanasafirishwa kwenda Dar es Salaam. Ili tusafishe maji yaliyoongezeka, tumejenga pia mabomba mapya matatu kutoka hapa Mlandizi Tumejenga bomba kubwa la kipenyo cha milimita 1200 urefu wa kilomita 40 hadi eneo la Tanita, hadi eneo la Kibamba, ambapo Kibamba tumejenga tenki kubwa la milioni 10 kwa ajili ya kupokea maji. Pamoja na hiyo tumejenga pia bomba la milimita 900 kwa extension kutoka Tanita hadi Kibamba. Baada ya Kibamba kwenye tenki jipya tumejenga bomba moja la kipenyo cha 1000 milimita kwenda Kimara. Kutoka Kimara maji sasa yanaenda kwenye mtandao wa usambazaji maji. Pamoja na kazi kubwa tuliyofanya, kuna mradi ambao uko kwenye vitabu ambao ni muhimu tutekeleze ili mradi huu uwe endelevu. Maji yetu tunatoa Mto Ruvu. Wakati wa masika maji Mto Ruvu yanatosha. Ile picha juu pale ni Mto Ruvu wakati wa masika. Lakini wakati wa kiangazi kuanzia mwezi wa 9 mpaka 11 maji hupungua wala namna ile. Ikifika kiwango kile hatuwezi tena kupata maji ya kutosha kwa ajili ya kuendesha mtambo. Kadhalika Ruvu chini kuna sehemu ambapo tunachukua maji wakati wa masika maji yanatosha, lakini wakati wa kiangazi hakuna maji. Sasa hii picha ni miaka miwili iliyopita. Tumeongeza upanuzi, tumeongeza maji, mahitaji ya maji kama lita milioni 240 kwa siku. Maana yake wakati wa kiangazi tatizo linakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo katika mipango yetu ni lazima tujenge bwawa la Kidunda ili mtambo wa Ruvu juu na Ruvu chini uwe sustainable. Asante sana. Baada ya maelezo kwa picha, naomba tukupitishe sehemu ya usafishaji maji.
Naam, Mheshimiwa Rais sasa anakwenda juu pale. Pigeni makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Rais mtu wa kazi tu hapa kazi, anaenda sasa kuona mtambo wenyewe na mtasikia kule habari zikiletwa na wenyewe wataalamu.